Makame, shabiki wa Yanga kindakindaki, ndugu yangu hongera sana.
Asante, asante, lakini hongera yenyewe inapokea kinyonge kwa sababu tumeshinda goli moja. Sisi kwa timu yetu tulivyo, kuifunga makorokoro goli moja inaumiza. Kwa namna moja ama nyingine inaumiza, lakini tutafanyaje? Kwa sababu ni mazoezi kuelekea kwenye ligi. Tumeyapokea matokeo na tumefurahia, sio mbaya, si haba, kwa sababu yalikuwa mazoezi. Lakini ingekuwa mechi mimi ningeumia sana. Kwa nini tuwapige goli moja?
Kwani wewe ulitaka wafe ngapi leo?
Sita, nilikuwa napiga sita.
Sita.
Ya, kwa timu yangu ilivyo nilikuwa napiga sita leo ndo ningelizika. Lakini kwa sababu nimepiga moja, mpira umedunda. Mpira una matokeo matatu. Tumeshinda kiduchu. Sio mbaya. Lakini lengo langu lilikuwa ngapi? Tupige sita. Ila fresh kwa sababu ilikuwa ni mazoezi, tutaonana kwenye mechi ya ligi. Kwenye mechi ya ligi mimi napiga sita, nakwambia ukweli.
Unahisi kitu gani ambacho kimefelisha usipate goli tano hizo zingine?
Mpira umedunda. Yaani unajua mpira huu wakati mwingine unadunda, ni upepo haukuwa wangu leo. Bahati haikuwa ya kwangu. Niseme ule ukweli, bahati haikuwa ya kwangu. Nimeshinda moja. Lakini mimi lengo langu lilikuwa sio hilo. Yaani kosa kosa sana nilikuwa napiga tatu. Kwa sababu wewe timu yangu mimi ina wanaume. Wale wachezaji ni wanaume. Na kwenda kucheza na timu yenye wavulana. Katikati unaniwekea kweli Aucho anacheza na Sako. Nani huyu nani? Kanuti. Serious. Kweli Simba wanakuja kutufanyia sisi hivi? Hivi mtu ukimpiga tisa atasema kapanga matokeo? Unaona ni Kanuti acheze na Aucho. Katikati na Aucho pale na Bangala, majitu makubwa. Misuli ya mpira kabisa. Yaani hapa hata akidondoka Barcelona hapa sasa hivi hapa kwa Mkapa. Tukipanga timu yetu hatoki.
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 Kwa Yanga hii.
Na apigwi moja, tunapiga sita. Na naambia ukweli kwamba ligi inakwenda kuanza. Zile timu za ligi kuu, tahadhari. Ukipigwa sita usije kulaumu, kwa sababu mfumo wetu sisi tunapiga 8, 7, 6. Tukikupiga tatu shukuru Mungu, mpira umedunda, upepo sio kwetu. Hii timu ni hatari. Mimi nafikiri nyie mmeona. Sisi sio level ya kucheza na timu kama ya Simba. Simba hata hivi nakwambia mechi imeisha, wachezaji wa Simba wanataka sefina wachezaji wa Yanga. Tuna wachezaji wakubwa Afrika. Na Juma Shabani. Nina Mayele. Umeona? Nina Makambo. Umeona? Wenyewe wana mchezaji gani? Hivi kwa mfano Simba anatamba leo, anatamba na nani? Peter Banda, Bisho. Mimi nicheze na Bisho yule. Mimi nakwambia Simba mushukuru Mungu. Alikuwa upande wenu leo. Na upepo ulikuwa upande wenu. Lakini bila hivyo mlikuwa mnakula sita kwa Mkapa.
Kwa kikosi hiki unauangaliaje sasa ligi inavyoanza na ubingwa wa msimu wa mwaka 2021 2022?
Yanga ni bingwa. Yanga tunachukua ubingwa kabla ya mechi 10. Msimu uliopita tulizungumza haya maneno, lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi. Mliangalia tulikumbana na changamoto gani. Tulikuwa tunakosa watu sahihi wa kumalizia nafasi kama wakina Mayele, kama wakina Makambo, wakina Yusufu Athumani. Lakini sasa hivi tuna kila kitu, viungo tumeshiba. Leo Mkoko hajacheza. Washambuliaji wameshiba, mabeki wamekaa fresh kabisa. Eneo hilo sisi lituangusha kiukweli. Lakini wanakwambia the return of champions. Sasa sisi tumerudi, tuko vizuri, hatuna mpinzani. Na tumeanza kuchukua ngao mikononi mwa huyu Simba. Alikuwa nalo yeye. Na tutakwenda kuchukua ligi mikononi mwake yeye. FA tutachukua mikononi mwake yeye. Mimi natoa salamu kwa timu zote za ligi kuu. 8, 7, 6 ndo falsafa yetu.
Yaani goli hizo.
Goli hizo ni bao, goli 8, goli 7, goli 6 ndo falsafa yetu.
Kwa mwaka huu ubingwa ukikosekana nani aulizwe?
Haukosekani. Unakosekanaje wewe bana, wewe na ndugu yangu? Kwa pila hili unaona leo pasi nyingi tulizopiga. Pasi 36,000 tumepiga. Mimi nakwambia atakayetoa takwimu kesho akienda tofauti na mimi, pasi 36,000. Aucho peke yake kapiga pasi 23,000. Zote zimefika. Afu je uniambie leo tunakosa ubingwa kwa misingi ipi? Na wakati kila mtu atakuwa anachukua 8, 7, 6, 5. Kila mtu atakuwa anachukua hizo. Sisi tunakwenda kuwa mabingwa wa makombe yote tuliojiandaa nao tunachukua. Hatui mabingwa, tunarudisha. Yaani tunaendeleza pale tulipoishia.
Tuliwaachia tu wafurahi kwa sababu unajua wewe usipende hata movie yenyewe kama Sterling yule anapiga tu anapiga tu yeye apigwi, itakuwa sio movie. Kwa tulitulia kwanza hii miaka mitatu kwanza tuwasikilizie.
Mzigo umerudi nyumbani.
Aya, sasa hivi tumeanza kurudisha sasa yale mambo yetu na makucha yetu. Yaani sisi unajua tunapochukua kombe tunakushona na wewe. Wewe mpinzani wetu tunakupiga, yaani tunachukua kombe tunakupiga. Kwa hiyo mwaka huu tunapiga nje ndani.
Akili, izungumzie kidogo mtani wako leo kwenye mechi yenu hii hapa. Unahisi Simba ina nini sasa hivi? Wamefeli wapi?
Mimi naweza nikasema kwa Simba leo wamecheza mpira. Simba wamejitahidi sana. Wale wavulana wamepambana. Wamepambana. Yaani unajua, ngoja nikwambie, wamepambana sana. Sio, unanielewa? Kufungwa moja na hii timu unahitaji pongezi. Mimi nakwambia viongozi wa Yanga walifanya mpango fulani tucheze na Mazembe. Yaani jana itakiwa tucheze na Mazembe. Jana tucheze na TP Mazembe ili tuje leo tucheze na Simba. Lakini Mazembe wakasema nani, watu wakasema hapana jamani. Na Simba wenyewe wakasema Mazembe msicheze kwa sababu wangeona maana Mazembe alikuwa anakula sita. Hapa Mazembe angechukua sita, ile Mazembe mbovu ile. Ah, angechukua sita. Kwa wakaona tutawaibisha. Wakaamua kukausha. Na sisi tukasema poa basi ngoja tusicheze. Ndio maana leo vijana wamecheza morali iko chini kabisa na tumeweza kushinda goli moja. Mazoezi ya leo nimeyapenda. Sasa tunakutana mwezi wa 10. Mwezi wa 10 kwenye ligi tutakutana nao. Nakwambia sijapiga sita hapa, mimi sio shabiki.
Uwezo wa wachezaji watatu ambao walikosekana kwenye michuano ya kimataifa, Aucho, Mayele na Juma, leo kwenye mechi ya leo umeuona, unazungumziaje?
Mimi nazungumza kwamba hawa jamaa kukosekana kwao ndio sisi tumefeli. Kwa sababu kama mchezaji leo Khalid Aucho ameweza kupiga pasi 23,000 zilizofika zote. Yaani Kibangala amepiga pasi 7,800 peke yake, 7,800 pasi. Sasa unaangalia sasa Juma Shabani amepiga pasi 238 peke yake. Ni beki. Sasa unawazia wale Rivers, kama tungekuwa na hawa watu wa mpira hivi vipande vya mababa hivi tungekuwa navyo, wangekula ngapi wale? Si tisa kabisa. Walikuwa wanakula tisa basi tu. Nasema amekosekana na si ndio maana Yanga, umeona Yanga wamelaumu kutolewa. Hatujalaumu kwa sababu tuko najua sababu. Ila tutakutana mbele ya safari.
Tutakutana tena.
Tutakutana tena. Mwakani tunashiriki kwa sababu tunashiriki kama mabingwa. Mwaka huu kwanza sisi tulikuwa tunashiriki hatufurahii. Hatujakuwa mabingwa tunaenda kucheza klabu bingwa. Ila mwakani tunachukua ubingwa, tunafunga Simba mara mbili, tunaingia klabu bingwa na tunakwenda kuchukua.
Na neno moja hapo nataka
Na Simba hii timu yao wapambane washike hata nafasi ya 7 kwa sababu wanaenda kushika nafasi ya 9.
na jambo nataka niwatume hapo waandishi wa habari,
Dada Deki. Wachezaji wa kawaida kabisa.
Akili, asante.
Hapo hapo ndugu yangu.
naomba niwatume kitu hapa waandishi wa habari. Mwijaku mwambieni Mwijaku ajiangalie, ajiangalie Mwijaku, kwa sababu chaguo ambalo amechagua sio chaguo sahihi.
Mwijaku unaweza kuongea? Eh?
Yaani amechukulia nafasi kwamba Manara katoka Simba sasa hivi na mimi naweza nikang'ara.
Uwezi?
Mwambie kale kibarua kama.